Ndio tabia ya kizazi cha siku hizi, eti mwanamke angali anasawiriwa kama kiumbe cha jikoni dhaifu na ambacho hakijiwezi kujisimamia. Ila kwa wengi kutoka maeneo tofauti humu nchini wanazidi kubadili dhana hii napokutana nao katika kaunti ya Kiambu, wakiwa wamekongamana katika hafla ya kuangazia umuhimu wa mwanamke, bidii, utendakazi, dhuluma za wanawake pamoja na uongozi katika jamii. Wakati huo huo, mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Dada's Rising yamejitokeza kuangazia sauti ya wanawake kwa ushirikiano na shirika la Center for Adolescents kuona kuwa wanawake wamejitosa kwa wingi katika ulingo wa uongozi. Edita Adhiambo, mmoja kati ya wanawake hawa kutoka mtaa wa mabanda wa Kibra, anasema kuwa wanawake wanafaa kuanza kukumbatia nafasi za uongozi katika sekta mbalimbali humu nchini.
Na pia tukiangalia tu katika manyumba kuna unpaid care work. Wale wanawake wanafanya kazi na wanafanya kazi kwa zaidi kutoka saa 12 ama saa 10 ya usiku mpaka saa 9 tena ya usiku. So wale wanawake unapata jamii hata haiwapei fedha. Hata pia kuna ule mwanamke mwingine anafanya biashara nje, lakini pia akikuja kwa nyumbani anafanya kazi.
Anashikilia kuwa kuna mikakati kabambe ambayo wanazidi kukaza angawa waone kuwa masuala ya wanawake yamepewa kipaumbele katika jamii.
Na leo niko hapa Kiambu County kwa sababu ya masuala ya wanawake na uongozi. Tunaangalia uongozi katika kila sekta, sekta ya biashara, sekta ya kisiasa na sekta zote. Hata ule mwanamke akiwa nyumbani, yeye bado ni kiongozi. So leo tumekuja hapa kujumuisha pamoja, tuongeze wazo letu na pia tuongeze nguvu.
Kando na hayo, anahoji kuwa wanawake si dhaifu, kwani wanaweza kukumbatia nafasi za uongozi na kupata fursa ya kufanya kazi yoyote ile.
Pia tunataka kupush vitu kama policies ifavor wanawake, ndo wanawake wote wajumuishwe, na kila mwanamke pale anafanya biashara kuna zile laws zinamcover na zinamprotect, na huyu mwanamke pia anaweza pata profits. Ule akiwa nyumbani pia anaweza kuwa analipwa kwa kufanya kazi kwa nyumba yake.
Anasema kuwa amewahi gombea kiti cha ubunge katika mtaa wa Kibra na licha ya kutofaulu, anazidi kuwa angali ana ari na ukakamavu kuwa ipo siku azimio lake la kuwa mbunge katika mtaa wa Kibra litatimia.
Hakuna kazi imetengewa wanaume, lakini pia tunafaa kuangalia health yetu. Kwa kimaumbile tuko na difference. Kuna venye wanaume wameumbwa na wanawake wameumbika. Kuna zile kazi ule mwanamke amepata mtoto hawezi fanya kwa sababu amepata mtoto na wakati huo that woman is so weak. Lakini wakati mwanamke ako kama mimi, ule mwanamke ako stable na ana hata maradhi yoyote, anaweza fanya ile kazi yoyote mwanaume anafanya.
Rachel Mashua ambaye alinufaika kutokana na kongamano hili alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kongamano hilo.
Dada Rising is generally about amplifying the woman's voice. And I think the importance of Dada Rising to this day and age, especially in Kenya in 2019, is towards the promotion of the voice of the woman, which sometimes we feel like it has been really deserted. I know our constitution gives us the allowance of the two-third, one-third gender rule, and so far, as much as our constitution stipulates so, our parliament is unconstitutional, meaning our needs have not been met within parliament. And so far we're now in 2019, 2 years after the general election, and so far no one is working towards the two-third gender rule. So I think amplifying the voice of the woman also gives us a voice toward together.
Judy Mwaniki, mkurugenzi wa shirika la Wounded Healers, aligusia masuala ya unyanyasaji wa jinsia ya kike inayowafanya wanawake kutokumbatia nafasi za uongozi na za kazi.
As an organization, our main mandate and mission and vision is to see a society that is free of gender and sexual-based violence, not only for women. We know for women it's a higher percentage and for men it's lower, but at least for everyone in society, but mainly women, because women, we carry the most burden of this sexual violence.
Mumbi Mungai na Masi Karanja ni miongoni mwa wanawake ambao pia hawakusazwa nyuma, wakisema kuwa iwapo serikali itazidi kukaza kamba dhidi ya kuziba mapengo yanayowadharau wanawake, taifa la Kenya litaenda mbali kimaendeleo.
Particularly young women, encouraging them and showing them some of the ropes, not just myself, but a lot of my friends who also ran in 2017 from their experiences and their challenges and their setbacks, and also our own victories.
The challenges that women get in leadership mostly is to being victimized. You have to put on a certain clothes, you have to behave in a certain way, you have to talk in a certain manner. And you see, that one limits us.
Haya kijiri, dhulma ya kijinsia hasa miongoni mwa wanawake ni suala linalozidi kutiliwa mkazo ili kuzuia visa vinavyozidi kushuhudiwa humu nchini.
Women, please, because we shall move from here to the next.
Huku visa vya dhuluma za kijinsia vikiwa vimesheheni katika sehemu mbalimbali hapa nchini, wanawake wanatoa wito kwa serikali kutenga nafasi sawa za uongozi. Faith Anyula, KUTV, kaunti ya Nairobi.